Shoga yangu. Mama shughuli unaenda?
Naenda kwenye shughuli shoga yangu, nini siende?
Kama nakuona mama kijora pambe.
Yaani nakwambia.
Kijora pambe.
Kwa sare yao ni nzuri shoga yangu. Yaani hapa na najiandaa hapa tuondoke.
Kwa kweli. Ila sare nzuri sana umejitahidi. Mzee wa kuzamisha vyombo.
Yaani ana hata haya mchana wote huu.
Uje jamani jamani, hivi kwa siku anazamisha wangapi?
Hivi tabia zake kwanza kaacha lini?
Hey, huyu ndo kashazaliwa hivyo hivyo shoga yangu. Na umepoa poa na wewe hili goma wewe wanatoka wasichana nje wanakuja kuzama, wewe upo hapa hapa na wewe.
Aka mwenzangu yule mimi nimpeleke wapi? Kila mwanamke anaingia pale hapana. Siwezi.
Ah, umepoa kwa tikiti maji shoga yangu, changamka. Nataka niende kwa maana kwanza nikachukue mboga hapo.
Wadada, samahani. Sasa nimeona mambo zenu. Jamani mko vizuri? Kweli nimebarikiwa sana. Uzuri kweli unachangia. Jamani samanini. Hivi mmenionea kadada keupe kameingia na kutoka humu ndani?
Kama ingia wapi?
Huku ndani kwa bwana Usharobaro huyo.
Hebu ishia hapo hapo baba. Umwangalie sijui mdada mweupe, sijui wa kijani, sijui wa blue, hizo habari sijui.
Ndio. Wewe unataka kujua mambo ya watu au sio?
Aka na chunguza yangu ya niende.
Au sio? Da, naomba unipe ushirikiano. Je, na wewe pia umemwona aliingia na kutoka dada keupe?
Yaani mimi ndo usiniulize chochote.
Ndio.
Yaani hapa ndipo sijui chochote.
Wewe hujui chochote.
Sijui chochote.
Mimi sikuingizi kwenye hayo mambo, ila nataka tu unipe ushirikiano. Je, umemwona kamdada kamepita na kutoka?
Sijamuona mtu yoyote, sijamuona.
Macho yako ulisinzia eh?
Bwana hebu sikiliza.
Ndio.
Chumba unakijua kile kule, una miguu, una mikono, una macho.
Sana.
Nenda kagonge kaulize mdada mweupe wa kijani kaja hapa, tumemaliza.
Wewe umemaliza.
Usitupotezee muda.
Nashangaa Kaboma, hivi kwa nini watoto hawaoni? Yaani mimi ananisumbua mademu kila siku, lakini kwa mademu hapo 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 jamani kweli. Hebu ngoja kwanza nimfuate ndani. Kaboma. Kaboma. Wewe mimi fuji mimi kwako nisipajue. Mimi nanusa kama mbwa Kaboma. Huwezi ukanificha mimi. Nimefika kwako sasa.
Nimenusa kama mbwa Kaboma. Naomba tumalizane Kaboma.
Nisikilize Kadeni.
Ndio.
Najua umefuata hela.
Ndio.
Mimi ninapokupa 20,000 30,000 simaanishi tumemalizana au nakudhulumu.
Ndio.
Mimi nakuwekea hela zako. Siku nije nikupe donge nono fly.
Kaboma, hapo ndio unapokosea Kaboma. Mimi nazunguka Kaboma. Mimi situmii petroli, natumia damu Kaboma. Jasho linanitoka, lazima nipate kufikia jasho. Nazunguka mtaani huku na kazi yangu ngumu Kaboma. Kazi ngumu sana, kazi yako ngumu. Wewe unanufaika tu Kaboma, unakula raha tu Kaboma.
Shika hela.
Kazi na dawa.
Badilisha mfumo wako wa ufanyaji kazi. Kuna muda nakuagiza niletee mwanamke wa design hii, wewe unaleta mwanamke wa tofauti. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya kazi vizuri.
Kaboma, unanichanganya. Mimi kila aina ya mwanamke nakuletea, yani kila aina ya zagazaga mwanamke nakuletea, makabila yote nakuletea Kaboma, Mchaga, Mzee Mdangereko, Mzalamu, wote nakuletea Kaboma. Unataka mwanamke aina gani Kaboma?
Na kingine, nyumbani kwangu sitaki uje. Sio wewe, mtu yoyote sitaki aje nyumbani kwangu, otherwise niwe nimemleta mimi. Sijui unanielewa?
Kaboma kwako nishafika Kaboma, nitakuja tu Kaboma. Wewe bosi wangu, unataka unizunguke wewe. Nishajua, nishakushtukia Kaboma. Na nitakuja. Wewe si bosi wangu bwana, unanipa kazi. Sasa kwa nini sipajue kwako? Nishafika. Labda uhame hapa. Na nitafika tu unakwenda.
Ah, nenda.
Mimi naenda.
Nagonga mlango kwa ina maana muda wote tunagonga, ina maana unatuchola tu, utusikie. Umeme umeisha huko, tunaomba hela umeme tukanunue umeme zamu yako.
Sema. Kwa hiyo ndo unakuja kudai umeme. Unagonga mlango kama tuna vita.
Sasa kwani wewe hujui zamu yako? Kila siku tukutafuta kama tunatafuta hela. Kwani hujuagi zamu yako? Ah, naomba hela nikanunue umeme huo.
Unaangalia nini?
Kwani naangalia nini? Kwani wewe unataka niangalie nini?
Unaangalia nini? Umekuja kudai hela umeme, umekuja kuchungulia ndani.
Hebu nipe hela, mimi nimefuata hela bwana, mimi sitaki mambo mengine.
Unataka kuona?
Nini sasa?
Njoo uangalie. Sina nia mbaya na wewe. Kwa sababu wewe ni msichana mzuri. Mimi na lengo zuri kabisa. Wewe mbona mwanamke mzuri sana? Unafaa kuwepo ndani, ukanipikia, Na nikafurahia maisha kabisa. Wewe ni mke, haufai kuwa barabarani ukatembea tembea ukazurura. Wewe ni mwanamke wa kuwekwa ndani. Unaninyosha vyombo, unanifurahisha.
Wewe. Unaenda wapi? Unaenda wapi na mimi nimeshakuona? Unaongea na mshenzi huyu? Eh? Michezo gani unataka kuniletea hapa mtaani?
Yaani baba, kitu kimoja. Huyu kaka amekosea njia. Ameniomba nimuelekeze, kwa hiyo ndio nilikuwa namwambia apite na njia hii.
Unanitoa ufahamu, si ndio? Unanifanya mimi sielewi chochote. Eh? Unanifanya mimi yani ni zuzu ambaye sielewi kitu chochote ambacho kinaendelea hapa. Tena basi ningekukuta na mtu wa maana. Huyu mshenzi, mjinga mjinga. Eh? Sasa mimi na wewe tutamalizana nyumbani. Toka. Alafu wewe, sitaki uniharibie mwanangu. Iwe mwisho. Hii vita unayoianzisha sidhani kama unaweza kuimaliza. Nitakuonyesha kitu hicho ambacho hujawahi kukutana nacho hata mara moja. Mjinga wewe.
Vipi?
Bana, mimi nimechoka bana.
Sasa umechoka nini?
Mama, si huyo baba ameshaanza mambo yake. Eti kanikuta njiani, nipo na mkijana mstaarabu tu, hana shida yoyote. Namuelekeza njia, amepotea. Fanya kama unaona. Acha niseme. Kanisema bado haitoshi. Anamtishia amani yule kijana, anasema hatampiga. Kiukweli kabisa mama, sijapenda tabia ya baba hata kidogo.
Anifa mwanangu, baba yako akifanya kitu kama hicho ujue kabisa kuna shida, sio bure. Sio, umenielewa? Halafu Anifa, mwanamke na mwanamume toka lini wakasimama sehemu moja afu mzazi amkute? Ni mzazi wa aina gani anataka kukubali kwamba jambo kama hilo? Eh? Mimi sijaona hata kosa la baba yako. Hata kama ingekuwa ni mimi, nisingekuelewa. Vipi mume wangu? Eh? Mbona siwaelewi? Wewe unakuja hivi, huyu anakuja hivi, mimi siwaelewi.
Anifa, umeshakuwa sasa, si ndio? Umechoka kuishi hapa nyumbani. Sasa kama umechoka kuishi hapa nyumbani, ni bora ufungashe virago vyako uende huko ambako unaona wewe unaweza ukaishi kwa amani kuliko hapa ndani ya nyumba hii. Lakini huwezi kuniadhirisha mimi. Unakutana na watu wasioeleweka huko mitaani, unasimama simama nao kutaka kuniadhirisha mimi wewe? Eh? Unajikuta wewe nani ndani ya nyumba hii? Au wewe nani hasa nizungumze? Wewe nani sasa hivi ndani ya nyumba hii unataka kutuendesha sisi ufanye kile unachokitaka wewe?
Kwani baba, mtu ukitembea na mwizi basi na wewe ni mwizi?
Wewe mshenzi nini wewe? Unapataje ujasiri wa kunijibu vile unavyotaka wewe? Mama Anifa, sema na mtoto wako. Ikiwa ataendelea na huu mchezo anaokwenda nao hapa nyumbani, nitamfukuza mchana kweupe, na wewe sitotaka kusikia neno lako lolote unalizungumza juu yake.
Anifa, Anifa, unajua kabisa familia hii ni kiasi gani sisi tunaheshimika hapa mtaani. Eh? Unataka kutuzalilisha? Mpaka baba yako amekasirika hivi, inaonekana ni kweli. Anifa, Usije ukaniaibisha. Anifa, usinitafutie mimi matatizo na baba yako.
Mama na wewe basi ndio umeshaanza.
Yaani mimi naongea na wafu na nyanyuka unaondoka.
Sitapumua leo.
Kwa kweli tuzae tu tutoe uchafu tumboni, tusiitwe waguni. Ah, kizaa wa kike kosa, wa kiume tatizo.
Ndio. Kama nilivyokueleza, kitu chochote ambacho kinawezekana kufanyika basi kifanyike tu. Ni lazima akuelewe kwamba ajue sisi tunataka nini. Usilazimishe, yaani wewe zungumza naye kwa akili yako yote, bila hivyo hakuna biashara ambayo inaweza kufanyika. Kwa hiyo jitahidi juu ya hilo. Tukiendelea kuweka ugumu, hakuna biashara ambayo ndio. Sawa sawa. Okay. Subiri, subiri. Nitakupigia. Mama Anifa. Mama Anifa. Ah!
Hey, mume wangu. Banifa. Nini? Nini mama? Nini shida? Banifa. Anifa! Banifa. Banifa. Anifa njoo! Banifa nini? Nini mume wangu? Niambie, niambie. Nini shida? Anifa njoo, babako simuelewi. Sielewi. Mume wangu niambie basi. Niambie mume wangu.
Mama, mama, kuna nini?
Sielewi, nimemkuta tu hivi mimi sielewi.
Baba, baba, baba.
Nenda kaleta usafiri. Fanya haraka, nenda kaleta usafiri mume wangu. Pole mume wangu. Amka basi mwanangu. Amka. Wewe sikia kwa mtu.
Au tungemchemshia maji ya moto.
Pale alona mwanangu akumuogesha kweli.
Babangu si unaumwa mama. Ndio hospitali. Tumepima kila kitu. Kuna ugonjwa wowote. Basi majaribu haya. Muogeshe.
Sielewi nakwambia.
Baba. Baba. Baba.
Mjomba wako leo anakuja. Halo kaka. Salama za kwako. Sisi wala tupo salama. Shemeji yako anaumwa. Tuelewe, tumempeleka hospitali. Anaonekana hana maradhi yoyote. Hapa tumevurugwa, hata hatuelewi tunafanyaje. Baba, pole mume wangu. Baba. Afadhali uje kakaangu. Mimi sielewi hata naanzia wapi, sielewi. Sawa kakaangu, tunakusubiri. Sema anakuja, tumsubiri tumfanye chochote. Utapona mume wangu. Mama, au nikamwongeze shuka nyingine.
Kaboma, unajipya gani Kaboma? Wewe ukosi mambo, maana kila siku na mapya Kaboma.
Kadebe,
Ndio.
umeniletea wasichana wengi sana.
Ndio.
Tumefanya biashara nyingi sana na wasichana.
Ndio.
Lakini huyu msichana mweupe ambaye nilimpoint mimi mwenyewe, mbona inakuwa kimya?
Tatizo Kaboma, hunizingatii katika maokoto Kaboma. Tatizo kunanizungushaga sana Kaboma. Ndio maana mambo yamekuwa kidogo sio mepesi. Yamekuwa mazito.
Nadhani nikikupa 20,000 na kutosha sana.
Kaboma dharau hizo. 20,000 mimi nitarizika wapi? Kaboma 20,000. Acha masiala Kaboma. Kazi ngumu huyo.
Kadebe, simaanishi nakupa 20,000.
Ndio.
Nimekupa 20,000, 30,000 mpaka 50,000 kwa kila msichana ulimleta.
Ndio.
Lakini kwa huyu niko tayari kutoa mpaka 500,000.
Haya ndio maneno Kaboma. Hapo nilipoacha Kaboma. Sasa usiongee sana, ongea kwa vitendo Kaboma. Ongea kwa vitendo Kaboma. Namna hiyo. Watu wanafanya vitendo sio maneno Kaboma. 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 Mimi wala sipotezi muda Kaboma. Mimi nakuacha.
Fanya ufanyavyo.
Mungu yupo, utapona. Pona tu.
Dada, mimi nafikiri hebu nipeni muktasari imekuwaje? Maana mmenipigia simu hai hai, nimekuja ndio maana nikasema mnisubiri ili niweze kumkagua. Haya, niambie mlikofikia nyie na huyu shemeji.
Yaani kaka ninapokuambia. Yaani tumehangaika, nimempeleka hospitali kapima maradhi yote. Yaani maradhi unayojua ya binadamu, vipimo vyote vya binadamu vinavyopimwa. Hana ugonjwa. Haumwi chochote. Afu hali yake kama unavyomwangalia. Hivi kweli unaweza ukaamini kweli?
Shemeji. Dada, kweli shemeji anaumwa. Hii ni vita. Tena ni vita kubwa sana.
Unamaanisha nini kaka?
Dada, kama sisi tumeshindwa kuona ama madaktari wameshindwa kuona ugonjwa wa shemeji yangu, wapo watu wanaweza kuona zaidi ya madaktari. Mimi dada yangu nafikiri tusipoteze muda. Huyu tujaribu na upande wa pili.
Unamaanisha nini mjomba?
Anko, shemeji yangu huyu natakiwa tumpeleke kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu?
Sasa kwa mtaalamu tena kunaingiaje hapo labda?
Nisikilize dada yangu. Kama wao wanajua hivi, sisi tunajua huku, na sisi tuwakomeshe. Hakuna cha kupoteza muda, tutamkosa shemeji yangu.
Mjomba.
Kweli kabisa mwanangu, si swala la kulichelewesha. Dada, tumchukue shemeji tumpeleke.
Oh, eh, mama. Eh, oh, mama we. Doko doko uganga ulikuwa mama. Kinyama chengedere kutereka ujaeka. Oh, mama, eh, aya. Oh, mama. Oh, eh. Doko doko uganga ulikwai. Kinyama chengedere kutereka ujaeka. Achuma mti ule dawa, achuma mti ule dawa, kachimbe mti ule dawa, kachimbe mti ule dawa, mama mti ule dawa, kachimbe mti ule, mama mti ule dawa, kachimbe mti ule.
Acha, haya. Kuruku tanta mante. Haya baba. Karibuni sana.
Mheshimiwa, mimi nimekuja.
Haya.
Ujio wangu huu, shemeji yangu ana matatizo. Dada yangu amehangaika hospitali nyingi sana, hospitali bingwa unazozijua wewe maarufu hapa Tanzania, wameshindwa. Mimi wamenipigia simu baada ya kwenda kumuona, nikasema kama wameshindwa hospitali, kuna sehemu hili jambo wanaweza wakalitatua. Uamuzi wangu mimi nikaamua nimchukue nije kumpeleka kwako. Wewe ndio utakuwa mkombozi wetu kwa yule shemeji yangu.
Acha.
Wabaya binadamu, binadamu wabaya, wabaya mama, binadamu wabaya, binadamu baba, binadamu baba, binadamu baba wabaya, wabaya.
Acha. Baba.
Naam.
Kwanza ni wapi pole?
Asante, asante.
Ni kweli hii binadamu imekutana na kitu kizito sana. Binadamu amekutana na mpepo mkali, na kama tutafanya masiara basi nitamkosa, kwa maana alichokutana nacho si cha nchi hii.
Sasa unatusaidiaje mheshimiwa?
Kazi imekwisha hii. Lazima lifanyike jambo ili majambo yaende sawa sawa. Kinyume na hapo, aliyemfanyia huyu haya aliyomfanyia ni mtu wa makafara sana, ni mtu wa kuogopwa. Na wakati anamfanyia haya mambo, kwa wewe kwa macho ya kawaida unaweza ukamuona amevaa kila kitu, Lakini sisi wenye macho ya nyama ya kuona mpaka ndani, hakuvara kitu chochote. Umeelewa sio wanadamu?
Tumekuelewa.
Sasa kwa leo hii na kwa muda huu siwezi nikaifanya kazi yake. Mchukueni mgonjwa wenu, pelekeni, sisi tutaanza tiba usiku.
Tunamchukua yule mgonjwa, umetupa tu dakika chache, anaweza akaondoka duniani. Kwa muda huu mpaka saa 6 anaweza akafika kweli yule?
Tumuombe Mungu. Wacha.
Karibu.
Asante.
Kaa, usijali. Sio hofu.
Niambie.
Jisikie uko nyumbani, hapa ndio nyumbani kwangu.
Ah, unaishi hapa?
Yeah.
Haya, asante, mna shida. Niambie.
Sikia. Jiandae. Nakuja kuja niweke sawa.
Haya, sawa.
Sawa.
Sawa, hamna shida.
Wewe. Wewe. Wewe.
Mtoe mwanamke huyu haraka iwezekanavyo.
Amka. Unaumwa?
Hiyo inanitokeaga mara moja moja.
Okay, sawa. Twende nikurudishe.
Kwa nini?
Usijali, twende tu.
Kwa nini? Yaani mbona ni ghafla? Kwa nini?
Nitakuita siku nyingine. Usijali, twende.
Kwa nini? Mbona hali inatokea mara moja moja? Haidhuru chochote. Ni kwa nini?
Njoo shoga yangu, leo umesikia na kulala ndugu yangu. Leo kaingiza chuma, sio mnene, sio mwembamba. Yaani nikimaanisha nikiongea hivyo nafikiri unaelewa.
Singe na haha nini? Mbona malaya kiasi vile yule mwanaume?
Chuma hakieleweki shoga yangu, futu si futu futu, kipo kipo tu shoga yangu.
Bado yupo?
Chuma kipo ndani hili.
Yeye. Sasa nakwambia ipo siku yake. Wewe subiri.
Chuma mtu
Nitaka yule hajatulia cha kwanza. Kazi yake kubadilisha rangi kama nguo. Ni mnyang'anyi nini kazi gani? Ah, mwenzangu.
Unaongea bana, chuma sio chuma shoga yangu. Sasa tukakaa hapa chuma tusikilize milio.
Twende.
Kwani mzabaki wa bado?
Mzabaki wa bado.
Yaani ikifika tu nije mnite. Siku akinasubiria tu kileta demu wake nenda kumgongea. Nitatamba pale.
Shoga usijali, usijali.
Nitatamba.
Sasa lazima nikwambie.
Bye.
Mchana wote ujua kali, hawana hata haya.
Hao wameshindana bei wewe, haiwezekani. Wewe chatu mara moja umetoka.
Mimi mwenyewe nahisi kwamba wameshindana bei.
Mimi kama kuku jamani, mara moja tu dakika hata mbili hazijapita.
Kai ndani.
Shoga kitoa hapa. Ukabua
Kila kitu mpaka
kaja mzuri kaja mbaya. Kaja rangi gani? Leo utatoka shoga yangu.
Nakuita tangia kule, yani kama unisikii wala unioni.
Samahani, sikuwa nasikia. Unajua na mawazo sana, kwa hiyo sijasikia.
Hanifa, nifanye nini labda uelewe kama nakupenda? Mbona kila kitu unachokifanya Hanifa unakuwa kama uoni? Najitahidi sana kuonyesha mapenzi ya dhati kwako, lakini hujali wala uoni wala usikii. Hanifa, mimi nina kasoro gani? Au nakosea wapi? Niambie. Niambie kama hutaki kabisa kuwa na mahusiano na mimi, nijue. Hebu niambie ukweli.
Kaboma, haina haja kujielezea haya yote. Yaani ukanipa lawama kubwa kuonekana kama nafanya kusudi. Sio kweli. Kiukweli kabisa babangu mimi anaumwa. Na hivi ninavyokuambia tumetoka kwa mganga. Familia yote imechanganyikiwa. Sio, unanielewa vizuri. Yaani hatuna raha. Na ikifika usiku wa leo saa 6 tunatakiwa tumrudishe kwa huyo mganga ili aendelee na matibabu. Kiukweli kabisa babangu hayuko sawa. Ndio maana unayaona haya yote. Lakini mimi sipo huko kwenye dhana unayonifikiria.
Hanifa, yaani baba anaumwa, moja kwa moja umeenda kwa mganga wakati kuna hospitali.
Kaboma, kule ugonjwa sio hospitali. Tumeshahangaika sana. Sio, unaelewa vizuri? Tushaenda hospitali, tushatumia madawa ya hospitali, haponi. Sisi tunamuogopa Mwenyezi Mungu. Na kila kitu Mwenyezi Mungu amefanyaje? Amekiumba. Kuna madawa, kuna hawa waganga, wote kawaleta yeye. Sawa. Sio kwamba labda mtu tu kwa nguvu zake ndo anayafanya haya yote. Haya yote kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tulichokipanga tumeona kwanza tujaribu kule. Na toka tumeenda tunaanza kufanya dawa. Yaani kuna dalili ambazo tunaziona. Kiukweli yule mganga kiboko.
Na hiyo saa 6 mnayoenda ni ya leo au ya kesho?
Ni saa 6 usiku leo.
Namwamini sana mganga.
Sisi kumwamini haraka haraka haikuwa rahisi. Ila kuna mtu aliumwa, mamangu alikuwa shahidi na amepona. Sawa. Tukamuomba tuelekeze, akatuelekeza. Inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu sisi tunamuombea tu baba yetu atakuwa sawa.
Atapona, huenda akapona. Maybe inaweza akawa sawa. Tumuombe Mungu.
Atapona inshallah.
Sawa, basi wewe nenda.
Asante.
Tutawasiliana.
Pole lakini.
Usijali.
Haya.
Wakuu, wakuu.
Naam. Naam.
Asante wakuu kwa kuitikia wito wangu. Nina swali moja wakuu. Nina ombi. Nataka niulize. Kwa nini leo mmekataa kafara yangu wakati mmenipa masharti magumu na lazima niyatekeleze kwa wakati, na wakati mlionipatia bado ni muda mchache?
Sisi hatupokei kafara iliyochacha. Tunahitaji damu iliyokuwa nzima. Hatuhitaji damu yenye ulemavu wa aina yoyote ile pale. Kwa hiyo tunataka damu iliyokuwa nzima.
Cha haya. Kurukutanta mantete. Boli mboli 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 mboli. Chukuti. Wanadamu ni wabaya sana. Na utakiwe kumwamini binadamu yoyote yule. Binadamu utakiwe kumwamini kwa jambo lolote lile ambalo la siri. Binti,
Be.
huyu ni ndani yako,
Mamangu.
mama yako,
Ndio.
na huyu unamhitaji
Mjomba wangu.
mjomba wako, na huyu anayeumwa ni nani yako.
Babangu.
Unampenda baba yako?
Nampenda, ndio maana nipo hapa.
Kulukutanta mantete, wewe umpendi baba yako, na laiti kama ungelimpenda baba yako usingefanya haya uliyoyafanya.
Eh?
Mimi nimefanya nini?
Hanifa. Ina maana wewe ndio umemloga babako? Yaani mimi nahangaika mwanangu mahospitali napoteza hela, kumbe wewe ndio umemfanyia babako hivi. Hanifa, unatafuta nini? Na baba mwingine zaidi ya huyu. Na baba mwingine zaidi ya huyu Hanifa. Hanifa.
Mimi nimuue babangu kwa misingi ipi au nataka nini? Mjomba, mbona mimi sielewi? Kuna kitu gani kinaendelea?
Chawi anaua, alafu analia oh. Muongo huyo muongo. Chawi anaua, alafu analia oh. Muongo huyo muongo. Aliua baba, akaua mama oh. Muongo huyo muongo. Oh, mchawi. Uchawi mbaya, uchawi, uchawi unaua, uchawi, uchawi mbaya, uchawi. Oh, uchawi, uchawi mbaya, uchawi, uchawi unaua.
Hanifa, dada, mmenipigia simu mimi kwamba mmehangaika hospitali zote hapa Tanzania mmeshindwa. Mimi nikawaambia nisubirini, kuna mtu wangu ambaye nitakwenda kumpeleka kwa sababu ndio ananisaidiaga mimi katika shida zangu. Leo nakuja hapa, kumbe mwanao ndio amesababisha hii issue. Ina maana wewe na huyu mwanao lenu hili mnataka kumzuri shemeji yangu.
Mjomba, mbona mimi sielewi jamani?
Ulichokifanya usirudie tena. Kinyume chake, labda niwaruhusu muondoke tu na mgonjwa wenu. Lakini
Hapana. Usifanye hivyo mheshimiwa. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kupata tiba ya mgonjwa wetu. Na mimi mheshimiwa nakuamini sana. Tena sana. Na ndio maana nimekuja kwako.
sawa,
Sasa useme tu mtaalamu alichokifanya ni kitu gani? Si useme kama yeye ndo anamloga baba yake tujue.
hapana, ila ninachowaomba nyinyi muende, huyo mgonjwa mwacheni alale hapa, sawa?
Hanifa, babako asipopona sitokuacha salama. Sitokuacha salama. Nadhani unanijua vizuri. Unanijua vizuri mimi.
Bado sielewi.
Dada,
Hujaelewa.
Kwa mimi nimefanya nini?
dada. Kumbe wewe na mwanao mnashirikiana kumuumiza huyu, halafu mimi mnanisumbua.
Kaka. Naomba tusiharibiane siku.
Nimesema hivi, endeleeni na mgonjwa wenu.
Umeona? Hanifa, unaenda kumloga babako.
Mama, huu sio wakati wa kupigizana makelele, sawa? Nielewe vizuri. Nyinyi nendeni, huyu mgonjwa naomba mumwache alale hapa.
Twende. Amka twende. Twende.
Anifa. Anifa. Babako.
Anifa baba. Mzazi alokuzaa Anifa. Umeshindwa kumuona hata chembe ya huruma. Kitu gani hata kikubwa alichokufanyia baba yako? Kipi hasa alichokufanyia baba yako Anifa mpaka umfanyie hivi? Shida ni nini ulikuwa unakitafuta mwanangu? Nimekuweka tumboni miezi 9. Nimekuzaa mimi mwenyewe. Anifa, unataka kumuua baba yako. Mimi nahangaika mahospitali, natumia hela yangu Anifa. Huna hata chembe ya huruma kuniambia mama usihangaike, najua ninachokifanya. Unaniachia natumia gharama mimi. Angalia babako kalala pale. Tumemwacha babako, tunaenda kulala wenyewe nyumbani. Anifa, huna huruma na baba. Mzazi Anifa. Nashukuru sana.
Kweli mama, nayo naamini kabisa kama mimi naweza kufanya kitu kama hicho. Yaani mimi leo hii niwaloge nyinyi au nimuumize baba yangu? Kweli mama? Alafu mimi nachokijua, nawapenda sana. Nakupenda wewe pamoja na baba yangu. Na kingine mama, wewe uliweza kunilea mimi kwa shida. Umeanzia mimi mpaka unanizaa mpaka kunilea. Mpaka leo hii mimi najijua nasimama kama msichana. Ni wewe mama pamoja na baba.
Acha unafiki mshenzi mkubwa, usinililie machozi ya kinafiki hapa. Unampenda baba yako ungemfanya vile. Saa hizi mimi nishazoea kulala, mume wangu naenda kulala peke yangu. Mume wangu anapigwa na baridi. Anifa. Na babako asipopona, umtafuta babako mwingine na mama yako mwingine. Sisi sio wazazi wako.
Mama, mimi sio mnafiki. Mimi kama ningekuwa kweli naweza kufanya hayo yote, basi ningefanya. Lakini jeuri hiyo sina. Mwenye jeuri hiyo ni wewe mama, kwa sababu wewe unajua hadi kitovu changu kilikozikwa mama. Wewe ndio unaweza kuniloga mimi, lakini sio mimi ninaweza kuwaloga nyinyi wazazi wangu. Mimi nachokijua nawapenda. Asante sana mama.
Acha uongo wako Anifa, Anifa.
Tabarabara. Burukutanda manjeche. Kane kangani tule nyungu tuvene miyako majani kumbe kwa mwana mwana zeze.
Tumetoa leo, tumetoa simu yako leo, tumetoa leo, tumetoa Ya ngende tumetoa, tumetoa leo tumetoa. Mizimu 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 ya ngende tumetoa, leo tumetoa. Mizimu ya ngende tumetoa, tumetoa tumetoa. Mizimu ya ngende tumetoa, tumetoa leo tumetoa. Ngende tumetoa, tumetoa leo tumetoa. Mizimu ya ngende tumetoa, tumetoa leo tumetoa. Mizimu ya ngende tumetoa, tumetoa leo tumetoa. Mizimu ya ngende tumetoa, leo tumetoa. Ngende tumetoa, tumetoa leo tumetoa.
Mama!
Mizimu ya ngende tumetoa, toa leo.
Mama! Mama! Mama!
Hey, mme wangu.
Wacha. Naomba unipatie ile sufuria na maji. Jaza. Wacha. Hai. Hai.
Naomba unielewe kwa makini sana.
Tukae basi.
Haina haja kukaa bwana. Sijui umenielewa vizuri mrembo. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana na unatakiwa ukae na watu wenye pesa. Mimi bosi wangu ana pesa na yuko vizuri sana na anaweza akakubadilisha maisha yako yote binti. Sijui umenielewa vizuri? Naona bwana. Kwa mimi ninachokiomba, naomba umfikirie bosi wangu, anakupenda sana.
Sawa Kadebe, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Unajua mimi Muislamu eh?
Ndio.
Unaijua dini yangu vizuri tu.
Ndio.
Kaboma ni Mkristo.
Dini ni dini na mapenzi ni mapenzi bwana.
Ndio naitetea sana nani dini yangu.
Ndio.
Alafu kumbuka mimi babangu ni shehe, kwa hiyo kuna kuogopa hapo kidogo.
Sio umenielewa vizuri? Maji ukiyavulia nguo, shati uyaoge. Bosi wangu yupo tayari kwa jambo lolote ile pale, ili mradi tu akupate wewe.
We.
Yeah.
Sawa. Uzuri Kadebe, wewe uko hivi.
Ndio.
Wewe ni mtu wa watu.
Ndio.
Sio mjeuri, una heshima na kwa upande wangu mimi hujawahi kunikosea.
Ndio. Ndio. Yo.
Ashon kwamba hilo swala mimi nitalifikiria, naomba mnipe muda.
Nipe majibu leo leo bwana. Zega lilali.
Kadebe, hebu nielewe. Nipe muda wa kufikiria.
Kwa nikupe muda.
Yeah.
Kwa jambo litaisha.
Litaisha.
Au sio bwana? Tabasamu lako tayari majibu tosha sana kwangu.
Ndio.
Tayari shapata majibu. Kwa hiyo unaenda huku au
Sawa. Mimi wakati mkuja nyumbani pale nilikuwa napika lakini nimeshamaliza. Kwa hiyo nisiwe mchoyo, twende ukale.
Ndio. Twende. Ngoja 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 kwanza.
Mimi bana.
Nisije nikaenda kule afu baba yako akanifundisha ndoa ya mkeka.
Na najua ndo unayemuogopa.
Kama umeona bwana, umesema kwamba nyinyi mna mambo ya kidini dini.
We, na hizo nywele zako atazitoa kwa mkasi.
Hebu niache niende kwanza. Mambo gani Kaboma? Unaniumiza mkono Kaboma, unaniumiza. Ai, inakuwaje? Nini shida? Wangu wangu unanitoa. Nini tatizo Kaboma?
Kadebe, unataka kucheza na akili yangu.
Ndio. Kaboma, akili yako unacheza nayo vipi? Akili si ya kwako mwenyewe bwana, unacheza nayo vipi bwana Kaboma?
Kadebe, usicheze na akili yangu.
Ndio.
Sawa?
Nini tatizo? Shida nini? Funguka.
Kadebe, umepokea hela yangu.
Ndio.
Umechukua hela yangu Kadebe.
Ndio.
Na unajua ukichukua hela yangu nini kitakukuta?
Sasa shida iko wapi?
Yule binti Kadebe.
Binti yupi? Maana wengi.
Mbona kila siku imekuwa kesho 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 kesho? Unajua wazi mimi nina haraka naye sana. Katika binti ambaye nina haraka naye, niko tayari kuvunja kila aina ya shughuli yangu kwa sababu yake, ni yule binti Kadebe.
Sasa unasema binti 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 yupi? Maana mimi nakuta mabinti wengi sana Kaboma. Binti yupi Kaboma?
Binti White Kadebe.
White, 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 white. Ala.
Yule binti mimi tayari nishampatia maokoto na tayari amenihakikishia kwamba amekuja kwako bwana Kaboma. Sasa inakuwaje hajafika?
Kadebe, nisinge kutafuta na nisinge kasirika kama yule binti angekuwa ameingia geto.
Ndio. Ila ananichezea mimi yule binti eh? Sasa bwana Kaboma, naomba nipe nafasi ya mwisho.
Kadebe.
Ndio. Kaboma. Sasa naomba nipe nusu saa tu, naenda kukamilishia huu mchakato, namleta sasa hivi.
Kadebe, masaa 6.
Mimi hapa. Mengi sana. Mrembo, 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 mrembo. Mama.
Shida nini kwani?
Shida yangu bwana, nataka nikutoe kwenye umaskini wewe. Wewe ni mwanamke mrembo, unatakiwa uwe na watu wenye pesa zao bwana eh? Sikia mrembo, usichezee bahati. Mimi na bosi wangu atakutoa katika maisha magumu, atakutoa katika maisha mazuri. Muonekano wako jinsi ulivyo sio wa kwako hapo. Hii sio rangi yako mrembo. Sio umeelewa vizuri? Wewe mtu wa thamani kubwa sana. Sasa mimi nataka nikubadilishe maisha. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukikubali kwenda kwa bosi wangu, kila kitu kinaenda sawa. Chochote unachokitaka, kila kitu anakupatia.
Kweli.
Ala, hey, unajua mama. Atabadilisha nywele zote ambazo unazitaka wewe. Unaona bwana? Wale mwanamke mrembo sana unajua.
Ila mi mke wa mtu.
Ah bwana, mke wa mtu nini bwana? Jiongeze, jiongeze.
Mme wangu mi mtata sana.
We vipi bwana wewe? Wewe mkali unamjua huyu? Wewe kipara. Ndio maana watu ambao mwenyewe mna vipara mna akili, mnatoa akili.
Wewe huyu mme wangu.
Mume wako gani wewe? Mwanamume gani mpuzi mpuzi namna hiyo? Wewe mwanaume mpuzi namna hiyo? Sikia nikwambie mrembo, sawa? Kama nilivyokuambia kwamba mimi na bosi wangu ambaye anahitaji watu, sawa? Kwa hiyo ukifika kwake kila kitu kinaenda sawa. Acha mapuzi mapuzi. Wewe mpita njia tu. Unaweza kuona bwana kama huyu. Ah, bwana tulia bwana. Nini sasa?
Wewe
Nini? Nini sasa bwana?
unakuja kusimama na wake za watu barabarani.
Mimi promoter.
Promoter umeshindwa kutafuta wasanii, unakuja kusimama na mke wangu barabarani.
Nafanya maana nafanya research mtaani.
Wewe wasanii umewakosa. Yeah.
Ndio.
Wapuuzi kama nyie tunadili na nyie kimya kimya hapa hadharani, nitakutafuta baadaye.
Bwana
Bwege mmoja, alafu wewe njoo hapa.
kipala.
Unasimama simama vipi barabarani?
Amna mme wangu. Mi si nilikuwa nimeenda gengeni. Si nilikuwaga lakini mme wangu.
Uligia uniaga na unasimama na mtu barabarani muda wote huu.
Amna mpita njia tu alikuwa ananiuliza, hamna kitu.
Mpita njia mbona unamsikiliza? Hauna mambo yako.
Hamna mme wangu.
Wewe ndoa imekushinda wewe.
Hamna, mimi nakupenda.
Wewe kama ndoa imekushinda twende tukazunguka malizana.
Karibu.
Mama Hanifa huyo. Shikamoo mamangu.
Marhaba, karibu.
Asante mamangu. Mamangu, nimezunguka nyumba zote. Nimeona nyumba ya kuja kupoza koo langu ni nyumba ya mzee Waziri. Mama yangu na kiu. Na kiu mamangu ya maji tu basi.
Kweli maji tu.
Na ndio maana mamangu nimefika hapa. Nyinyi watu kati ya watu huu mtaa mzima ni watu.
Hamna shida, karibu.
Asante sana.
Hanifa!
Ndio.
We Hanifa! Mletee maji mgeni. Anakuletea.
Mbuzi kafa kwa muuza supu. Bwana, kufuata maji. Sawa.
Usichezee bahati binti. Binti, bahati haiji mara mbili mara mbili binti. Bosi wangu anaumwa binti, na tiba yake ndio wewe. Ndio maana nimekuchukua mkuku mkuku bini wangu wangu, nikupeleke kwa bosi wangu.
Sawa Kadebe, nimekuelewa. Unajua umenitoa mkuku nyumbani eh?
Ndio.
Umeniacha nyumbani hakuko vizuri.
Hapana. Mimi nataka nihakiki, maana wewe sikuamini amini kama siku kweli ulienda kweli. Kwamba nikufikisha getini umeingia, ndio niamini kama ni kweli umeingia au la.
Sawa, nimekuelewa Kadebe. Mlango si ndio ule?
Mlango ndio ule ndio.
Sawa. Ngoja nikamuone. Si umesema naumwa?
Bosi wangu akapone.
Sawa.
Okay.
Ngoja niende.
Mimi ni kama mwanajeshi, mambo yangu yako faster faster. Mimi sikuamini, ngoja nikahakikisha bwana kama umeingia kweli.
Odi. Kaboma. Odi.
Ah, Hanifa. Mambo.
Poa.
Karibu, njoo ndani. Njoo bana.
Subiri Kaboma.
Nini?
Ah. Nasikia unaumwa, pole.
Asante, naendelea poa.
Kuumwa ni ibada, utapona eh? Ah, kitu kimoja. Yaani nyumbani mimi nimetoka, yani nimetoka wangu wangu, yani Kadebe kanitoa wangu wangu. Kwa hiyo sio siku nzuri kwetu. Mimi nilikuwa naomba tupange siku, nitakuja, tutashinda, tutaongea. Please, naomba unielewe.
Hanifa, nisikize nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu nilikuwa natamani nipate siku moja tu ya kukutana na wewe mlangoni kwangu, kisha uingie ndani, tukae tuzungumzie ndani Hanifa. Naamini hiyo siku ndo leo. Ingia ndani Hanifa.
Naomba unielewe Kaboma, hiyo siku isiwe leo. Mimi na imani tutapata siku, tutakaa chini, tutaongea na kila kitu kitakaa sawa, nielewe.
Hanifa, nakuahidi, naomba uingie ndani ukae dakika 5 tu. Alafu mimi nitakurudisha nyumbani mapema. 5 tu Hanifa. Come on, njoo ndani. Please. Njoo ndani. Nakuahidi.
Okay, sawa, nitakuja.
Nakuahidi Hanifa.
Asante.
Hanifa. Hanifa.